Zetu siku ya leo tukiweza kuweka wakfu fedha zetu, ibada ambayo itakuwa na breakthrough. Tutembelee katika YouTube channel Joseph Kyalo Ministry. Ubatizo wote ambao tulikuwa nao uko kwa hiyo channel, na Mungu atakubariki. Tuko kwa TikTok, ona miujiza yote huko, na Bwana ataweza kukusaidia. Tuko maeneo ya fedha, wale ambao mnatoka town, either mtakuja na Jogoo Road mwingie Utalii na Mungu atakubariki. Wale mnatoka either sehemu za Utawala, mtakuja hadi kule kulikuwa kunaitwa Tajimo, na kutoka pale utaweza kupata gari za kuja hadi fedha ama Tasia kwa ndege. Sasa nataka tuzungumzie mambo ya pesa na ambao ndio kizungumkuti katika maisha ya Kristo. Hello? Mambo ya finance imekuwa kizungumkuti katika maisha ambayo tunaishi. Katika safari ya wokovu tuone Mungu anatusaidia aje. Na uconnect na hii madhabahu ili uweze kusaidika. Tuko na Holy Communion na tutakuwa na Feet Anointing. So we ukue tayari. Sema amen. Ibada ingine ya Feet Anointing itakuwa lini? Itakuwa mkesha wa 31st. Na hiyo Holy Communion tutakuwa na mkesha hapa. So usikose kuja mkesha wa 31st. Tutakuwa tunakesha hapa kwa hali ya maombi. Tutakuwa na fasting hizo siku 3. Tufungue hiyo 31st na chakula ambacho ni Holy Communion. So jiandae kwa hali ya fasting. Vuka mwaka ukiwa uko sawa. Usikule vitu mingi ushibe sana. So tutapanga hiyo siku ya fasting na Mungu anaweza kutubariki. We uombe. Make sure umeomba. Tukiingia mwaka tuingie tukiwa sawa. Lakini kwa sasa nataka Kitheka, yule nyanya ulisaidianga na pesa 200 akachukua 10 akaenda kufunga. Yule anti ulisaidia na pesa, yule rafiki ulisaidia na pesa akaenda kutoa dedication kwa wachawi ukufe. Tunadili na wao leo kwa jina la Yesu Kristo. Mtu yote ulipea pesa na akaenda kufunga. Maana nimeona katika ulimwengu wa kiroho vile watu walikuwa wametumika na shetani. Kwa anasaidia mtu na pesa ukaenda kutumia mazingaombwe zake anakufunga. Sasa leo ni ibada ambayo utafunguliwa na ukuwe free. Mimi nimekuja na vita. Sema amen. Ili tufunguliwe na tuende vizuri. Next year tunataka kuona hii parking imejaa magari. Mumepaka gari yako hapa. Tunataka hii next year tuone magari imejazwa hapa. Tunataka next year kila mtu akuwe na biashara zake. Tukidedicate majina ya makampuni biashara zetu, wewe pia unaamka. Unakuja na dedicate, si kweli? Si kukaa na ufukara. Mungu anasema ataondoa masikini kati yenu. Na hakuna mtu ambaye alikutana na Yesu Kristo basi akiwa maisha ile tu na akaendelea na hiyo maisha. Life ili change. Nilisema hapa, ukiona Mungu, ukiona Yesu Kristo, ukikutana na Jesus, basi Jesus ana change maisha yako. Si kusema Yesu tu ndani. Yesu ataonekana basi ndani na aonekane nje. Ni kweli ama si kweli? So Yesu aonekane kila area yote ya maisha. Kila pande zote wacha Yesu tuonekane. Twende kwa maandiko. Kitabu cha Genesis chapter 13. Soma vizuri sasa. 13:1 to 4. Soma maandiko sasa. We. Ndio mwenzako we. Sasa nimechange anga sasa. Anga imebadilika sasa. Twende. Genesis chapter 13 verse 1 to 4. Inasema nini? Soma. Genesis 13:1 to 4.
Abrahamu akapanda kutoka Misri na mkewe na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye mpaka kusini. Naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Akaendelea kusafiri kutoka kusini mpaka mahali pale alikuwa na hema yake kwanza kati ya Kanaani.
Aha.
Na hapo ndipo alikuwa mojawapo ya nyumbani ya Bwana. Naye Abrahamu akaliitia jina mahali hapo.
Naye Abrahamu alikuwa ametajirika kwa mifugo na kwa mali na kwa kila kitu.
Hizi spirit zinafanya kazi namna gani? Ni roho ambazo ukujanga kudestroy mafanikio ya mtu. Napoongea financial breakthrough, mzee, ni kwamba kule katika project zetu ama katika maisha yetu, watu waanza vizuri, watu waanza kazi vizuri, watu waanzia project zao vizuri. Na nilikuwa katika anga za kiroho nikiona matatizo na mambo ambayo ina, by the way, kuna maandiko Mungu alinipatia asubuhi. Nitakuwa nikisoma tukimaliza ibada. Kuna maandiko Mungu alipea asubuhi tukiomba hapa. Leo mchawi wako atatafuta mahali atatorokea leo. Yeah, leo atatafuta mahali atatorokea leo. Nataka tufufue hizo fedha. Kama kuna mtu alifunga fedha yako, kuna mtu ulisaidia na pesa na akaenda kufunga. Wachawi na waganga basi hutumia fursa hii wakati ambako tunawapeana pesa zetu. Kuna watu ambao hutumianga hizi pesa kwa njia isiyofaa. Mtu anakuja na kuambia naomba unisaidie na 1000, naomba unisaidie na pesa fulani, lakini baadaye pale anatumia zile pesa kwa njia nyingine ambayo yeye wewe hata hujui. Na kuna watu wengine ambao walipeananga pesa, basi maisha yao ilianza kuharibikia hapo. Na ukitaka kujua kwamba mwenye unapea pesa si mtu mzuri, kuna watu wanaweza tumia pesa leo uone madeni imekuanza hapo kwa hapo. Kuna mtu mnaweza badilishana pesa zako na zake, basi uone mambo imeanza kuharibika. Maana katika ukombozi wetu tunasema ya kwamba tulifunga fedha zake, tulifunga nyota yake, tulifunga kile ambacho kinaweza kupatia pesa. Na pesa ikikuja katika maisha ya mwanadamu, basi pesa inakuanga na process. Pesa huwezi amka asubuhi na upate pesa kwa kitanda ama upate pesa kwa meza. Karo pesa inakuanga na process. Na leo hii ndio nataka Mungu atusaidie. Kile kinaweza fanya upate pesa, kazi itakufanya upate pesa, biashara itakufanya upate pesa. Mungu afungue hizo sources za pesa kwa jina la Yesu Kristo. Na nikiomba maombi yangu ya kwamba Disemba hii ikiisha, Bwana atujalie neema yake, Bwana atujalie nguvu zake, ya kwamba kusiwepo masikini kati yetu kwa jina la Yesu Kristo. Kusiwepo mwenye madeni kwa jina la Yesu Kristo. Watu wetu wakae vizuri, watoto wetu waenjoy maisha ya wazazi wao. Mungu alibariki Abrahamu na fedha na mifugo na kila kitu. Abrahamu hakuwa maskini. Maana ukiangalia katika nchi ambayo aliishi, katika nyumba ya wazazi wake, wale yule anaitwa Tera, basi alikuwa anaabudu miungu mingine. Na Abrahamu Mungu akamtenga na watu na wazazi, akamwambia enda mpaka mahali nitaenda kukuonyesha. Anasema na alipofika kule akamjengea Bwana madhabahu. Kumbuka jamii ya Abrahamu waliishi katika maisha ya uchawi. Maana Biblia inasema baba zake waliabudu miungu mingine kando ya mto. Na Abrahamu alipotaka kumbariki, alipotaka kumuinua, basi akamwambia wewe toka kwa hawa watu, enda nitakubariki. Na hapo mali yake ilianza kuongezeka, maisha yake ilianza kubadilika, na akamwinulia Bwana madhabahu huko. Anapokuja katika maisha ya Kristo ni ya kwamba John 10:10 inasema kwamba shetani alikuja kuiba, shetani alikuja kuharibu. Na nilisema mfano mwingine sahihi, kama sisi hesabu tuko nayo hapa, chukua hii hesabu ambayo tuko nayo ipeleke kule kwa klabu, utapata ma V8 huko, utapata masubaru huko, utapata magari huko kwa zile klabu. Ni kweli ama si kweli? Toka hapa nje hesabu ni gari ngapi ziko hapa? Toka hapa nje hesabu gari ziko hapa. I think ni mbili tu. Lakini toka uende kwa club utapata ma V8 ama vipi kama kama. Si kweli? Zimepakiwa huko. Sasa Mungu akasema aje? Nitaondolea njaa na shida, msije mkatukanwa na mataifa kwa sababu ya njaa. Na Bible inakataa mambo ya ufukara na mambo ya umaskini na mahangaiko. Yesu alipotoka majini, Biblia inasema ya kwamba wakati alibatizwa na nani? Na Yohana, mbingu zikamfungukia. Baada ya ule ubatizo, basi mbingu zilifunguka na akaona Roho Mtakatifu akishuka kama hua. Na ukielewa habari za mbingu zikifunguka, unaelewa inamaanisha nini. Wewe utaelewa mbingu zikifunguka katika maisha yako kitheka, utaelewa nini ambayo itahappen katika maisha yako. Amefungukiwa na mbingu, huyo mtu maisha yake itachange, maisha yake itabadilika, na atakaa maisha mengine. Na atakaa maisha mengine ambayo si ya mahangaiko.
Na wakati ambao utapata madhabahu mazuri na madhabahu ambayo iko na moto, basi lazima uone changes katika maisha yako. Maana yale madhabahu mazuri lazima itakupatia baraka. Madhabahu mazuri upige hizo roho za ufukara na kuondoa katika maisha yako. Na huwezi ukakutana na Mungu na wokovu tunaishi mwaka wa kwanza, miaka 2, miaka 5, life ni ile. Nilisema hapa, nilipeana mfano hapa katikati ya wiki katika huduma. Nikasema nini? Nikasema kwamba watu wawili waje, mmoja aseme kwamba niko na Mungu, Mungu amenibariki, lakini hatuoni kitu, lakini anasema Mungu ako ndani yake. Mtu mwingine akuja aseme kwamba Mungu amenibless, nasikia niko sawa. Ona hii, ona hii, ona hii, ona hii. Watu watakubali nani? Yule anasema Mungu na ako na kitu. Lakini huyu atasema habari za Mungu na hakuna kitu anaoneshana. Ndio maana Musa anapoenda kule kukomboa Israeli alipatiwa kitu ambacho ataonyeshana. Shika hii fimbo, bwaga chini, kwe nyoka. Yesu kuja duniani alikuja na ishara na maajabu, akifufua, akiponya kila kitu, akibadilisha mikate 2 wanakula watu 5,000, watu wakaona. Hai, tunahubiria jameni. Ukisoma habari za mitume, walitenda miujiza ya kupita kawaida ili watu waone, wakitaja habari za Jesus, wakitaja habari za Mungu, wakitaja habari hizi, oneni Pastor Kyalo ndio huyu hapa, liver inapona, magonjwa inaenda, watu wanakombolewa, ili uone. Shangilie Bwana kwa makofi kama pia mwenzako acha wivu. Shangilia Bwana kwa makofi. Hai. Sasa Mungu anapo bless au bariki, sasa tunataka zile baraka tunasemanga za rohoni, yaani sikuje katika maisha ya sasa, sikuje zionekane January, zionekane hii December, zionekane. Ukiambia Mungu anaweza, sema na ni kweli, wacha nione maana unaendanga kuabudu. Lakini imekwamilia hapo 5 years, 6 years, 10 years, ya kwamba Mungu amenitendea, niko na Mungu ndani yangu, lakini tuende kindo. Tunataka kuona sasa hivi. Ambia mwenzako nataka kuona. Hajasikia, mwambie vizuri. Hapo nje. Ambia mwenzako nataka kuona. Maana usipoona basi utaambia watu nini? Tunaona wale mitume na wale ambao walidili na mambo ya Mungu walipewa miujiza ndani yao na ikakuja nje, watu wakaona, na ni kweli mtu amefufuka, na ni kweli, na ni kweli, ni mikate ndio hii tunakula, na ni kweli. Maana Mungu aliwaandaa kwa hizo ishara. Yesu akamwambia kwamba hata kama mniamini, kubalini kazi yenyewe. Kazi ambayo natenda zinanishuhudia ya kwamba nimetoka wapi? Kwa Baba. Deuteronomy 15:4-6. Kumbukumbu la Torati chapter 15 verse 4 to 6. Soma usikie sasa. Na leo nasikia kuhubiri leo. Hai. Soma usikie. Mtabarikiwa. Kuna brother aliniambia hapa, anasema kusema jina yake. Yaani amebarikiwa mpaka baraka zinamchanganya. Hiyo naye ilimaliza. Yaani amebarikiwa mpaka pesa zinamchanganya. Haki hiyo si ni shida nzuri hiyo. Tushikwe na shida kama hizo. Wangapi wanasema tukue na shida kama hizo? Tubarikiwe mpaka tuchanganyikiwe, hujui ni kanyatende. Sijui ninunue shamba, ninunue gari, sijui ni kanyatende. Hiyo ni shida nzuri sana. Karo, tuko pamoja kweli? Yaani unabarikiwa mpaka mwenyewe unachanganyikiwa. Project ni mingi, hujui uanzie wapi. Inasema nini? 15:4 to 6.
Lakini hawatakuwapo maskini kwenu,
Lakini hawatakuwapo nini? Maskini kwenu.
kwa kuwa Bwana atawabarikia kwenu katika nchi ambayo
Ehe.
kuwapa.
Ehe.
Lakini ninyi mmeamriwa
Ehe.
kwamba mtaisikiza tu
Ehe.
kwa bidii sauti ya Bwana.
Kuna instruction yapo ili kusiwe maskini. Ai?
Ili kukusiwe nini? Ili kusiwe maskini ratio. Brian, ili kusiwe maskini. Kuna instruction hapo. Ni gani hizo instruction?
Kwanza utaisikiza tu kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako,
Ehe. Unasikia brother? Ehe.
uyatunze maagizo haya yote uagizayo leo kuyafanya.
Ehe. Ehe. Kuyafanya. Sasa kwani Bwana?
Kwanza atakubarikia kama alivyokuahidi, nawe utakopesha mataifa mengi, lakini hautakopa.
Eh. Ehe. Ehe. Ehe.
Tena utayatawala mataifa mengi na usitawaliwe
Leo tukisikia sauti ya Bwana leo. Leo ninapokuhubiria siku ya leo, na usikie sauti ya Bwana, naomba unabii wa maandiko utimie kwa jina la Yesu Kristo. Hakutakuwepo maskini wala utakopa, bali utakopesha. No, sasa kama utatii ile sauti ya Bwana, kama utasikiza vile Mungu anaenda, hakutakuweko na maskini. Na kuna mahali pengine inaongeza sema wala hakutakuwa na tasa, wala hakutakuwa roho yenye kuharibu mimba. Kuna mahali pengine inaongea hivyo. Kama utasikia nini? Sauti ya Bwana Mungu wako. Katika ulimwengu wa giza na katika ulimwengu ule mwingine, wako mbioni kukandamiza neno la Mungu. Ufalme wa giza unakuanga against ufalme wa Mungu. Ufalme wa giza unakuanga against zile promise za Mungu na yale mambo Mungu anataka kutufanyia. Mungu akisema ubarikiwe, pande nyingine wanasemanga laaniwa. Mungu akisema uishi, pande nyingine wanasema ukufe. So hiyo ni opposition already. Bwana asifiwe sana. Ndio nango watu wengine wanaulizanga maswali kule ushago, ng'ombe wake yani nyumba amejenga itaisha. Wao wameenda ukapima room kama 7. Mtu anatokea from nowhere. Ivali vale yebeti. Anakuja na kuambia ng'ombe wake ne kazi nyumba itaisha kweli. Na ni kweli haikuisha, ilisimama. Sisi tunaona hiyo maneno nyumbani. Hai ng'ombe ne kadhala. Hii nyumba itakuja kuisha, umejenga nyumba kubwa hivyo. Na wakikuja kukwambia hivyo tu, haki utaona kivumbi. Kama una Mungu utakiona mbele. Hiyo nyumba itasimama na utajenga. Unakuja unapatia unajenga nyumba. Wanaanza bado wanasema kwamba ai, kwani anafanyanga kazi wapi? Ukifika Nairobi kisirani itakuja kwanza. Yaani maneno ya bure kabisa, yani Maimuna. Ni watu wamejaa na wivu, ni watu ambao hawataki. Ukipeleka mtoto shule, maana inaanza anaharibu pesa. Ni wa mambo ya ati anaharibu, wacha kwa kuharibu pesa. Unatumia pesa za familia. Kwani pesa zetu ni za familia? Hawa wanakuanga ni wachawi, ni warogi. Sikufichi. Ati unatumia pesa za familia. Sasa familia gani? So mtoto wako asisome shule nzuri. Sasa mtoto wako asikae maisha mazuri. Na tunatafuta kamwanya mahali tutapita, maana 80% ya watu wengi katika maisha haya ni mashetani za nyumbani na wachawi ambao wamefunga watu. Bwana anasema hakutakuwepo maskini, na sisi tuko hapa tunashika sheria za Mungu na kuombea kwa jina la Yesu Kristo. Mateso ambao ulipitia mwaka huu 26, usipitie mateso haya. Madeni ambao ulipitia mwaka huu na kutabiria mwezi mwaka ambao unakuja, usipitie mateso haya kwa jina la Yesu Kristo. Ai. Mnaamkiana asubuhi, yani nyumbani hakuna lolote. Mama anapiga simu, watoto wote hawana lolote. Ni mahangaiko na mateso. Wewe unasema tuishi kwa dhambi ili neema iongezeke. La hasha. Kwa kwanza nikwambie kitu kimoja, umaskini laana. Kama hujuangi. Yes, umaskini ni laana. Maisha hii nakuhubiria injili hapa. Mzee, tukitoka hapa nje kwenda kuona wanaona kwetu. Kuna mai nimefinywa, nataka nikuone. Sasa itakuwa aje? Imefika kiwango mpaka sina food. Nyumba italipa kweli? Sasa hiyo ukitoka hapa unaenda kukopa kwa mtu ambaye ni mtu wa dunia. Sasa hiyo ako na sigara yake Rosta. Rosta, Sasa hiyo ukimwambia umebeba Biblia. Sasa anaipiga kidogo madharau tu.
Sasa hiyo anajitengezea kwa moyo wake, wewe umetoka church. Mimi angalia napiga fegi zangu hapa. Naona aje kitheka. Umetoka hapo umekula Holy Communion, umekula mwili wa Yesu, umekanyaga mafuta. Alafu sasa unaenda kukopa kwa ile duka ya mtu wa dunia na ameshika sigara. Anakupulizia hivi. Wao watasikia aje? So angalia uone Ezekiel 36 hapo ukienda kuna mahali nasema nitawanyunyizia maji safi na tutakuwa safi, nitawatakasa na uchafu wenu wote, nitaondolea njaa, wendi tuikaumwe. Ni aibu sana kwa Mkristo kuomba watu wa dunia chakula. Ni aibu sana kwa Mkristo kwenda kukopa pesa kwa watu wa mataifa. Nakufundisha Mungu wa kweli. Ni pain sana Mkristo kuchotewa mali yake kwa sababu ya madeni. Ndege wa angani huamka asubuhi na kupiga vinanda zao na kuimba. Biblia inasema kwamba Mungu huwapatia kila kitu. Kwa sababu gani? Wameshika sheria za Mungu. Mungu hupenda kuamkiwa asubuhi na kufanyiwa ibada. Wanapofanya hivyo, niambie kama Nairobi ushaipata ndege amekufia pale kama hajaumwa na paka. Ameanguka. Niambie kama ushaipata ndege nyumbani kamekufa na njaa. Usiona? Hata kuwe njaa ina gani ushaipata? Maana wao huamka 5. Wanasifu Mungu kwa vinanda zote. Lakini maisha yao yote iko hivyo tu. Yesu alipeana mfano na hiyo. Hata kule kwa kuzimu wanashika instruction, tupatie mtoto, tukupe Prado, tupatie mtoto, tukujengee nyumba. Instruction zao ziko hivyo. Toa sacrifice, tukupatie hiki. Kule kwetu kwa Mungu hakuna kitu ya mambo makubwa. Mungu wetu ni Mungu ambao ni Mungu mzuri sana. Hana hizo vitu mingi. Ni ushike sheria zake. Wewe usikunywe pombe, usikule mkombero, usifanye masturbation, ukaa vizuri. Akuja kubariki. Wale wachawi wakiiba pesa yako, huenda wakaiweka ndani ya nyungu, wanafanya maagano, wanachinja na wanachukua nyoka wanalalishia, ama wanaipeleka kwa kaburi, wanaficha huko ndani, wanaleta manyoka zinalalia, ama wanaipeleka baharini, wanaenda wanafichia kule. Utawekewa limit ya pesa ya kwamba umekuwa mtu kama ni 30,000 ifikange hapo na isipita hapo. Utakusanya pesa, ukipanga kufanya kitu nyumbani, utapigwa simu uambiwe mama ni mgonjwa. Utakusanya pesa tu ufanye kitu, kitu ingine itatokea from nowhere, hiyo pesa inaishianga hapo. Kuna watu ambao wameishi katika kizungumkuti hicho ya kwamba wewe ukipata pesa kufanyangi kitu, lakini magonjwa itakuja, utapata sijui ripoti zingine zimekuja, utapigiwa simu ya emergency, uambiwe ati hii imetokea. Ndugu yangu alikusanya 70,000 miaka ile ya kitambo, alikuwa ajenge, basi intestine zake zikakuwa ni refu, ikabidi aende akakatwe. Akakuja akakusanya tena, akabeba 70,000 akaenda nazo kukuja karibu nyumbani, zote zikaibiwa na mwana mweta wanzeti, zote zilienda hivyo tu. Kwanza hiyo ugonjwa ilikuwa muue, ilikuwa mmalize. Familia zenye maagano haya, zile roho husababishanga umaskini. Zile maagano huletanga ufukara katika jamii. Napenda kidogo mtu anaitwa Gideoni. Gideoni anauliza Mungu, wewe ulikuwa wapi? Judges chapter 6. Au ulikuwa wapi? Mbona umaskini huu wote? Mungu akamwambia, wewe una shida, baba zenu ndio waliasi. Maadui zako ndio walinikosea, marafiki zako. Unaona mmeishi katika maisha hayo umaskini. Na Mungu ana reject umaskini kutoka mwanzo hadi mwisho katika vitabu za Biblia. Petero alikuja kwa Yesu wakiwa hawana lolote, walikuwa wavuvi. Baada ya siku chache wakaanza kusimama mbele ya wafalme. Jeftha alikuwa ni mtoto wa kahaba. Ruto anasema hapa, hey, nitabarikiwa aje kwetu hakuna. Jeftha alikuwa ni mtoto wa kahaba. Sasa yule baba alikuwa na nyumba mbili, lakini akaenda akazaa na mmoja kahaba. Na ni kama vile alizaa alimleta kwa boma, akapata mama mkubwa kule. Biblia inasema nini? Wakati wa ule mama mkubwa walipokuwa wakubwa na Jeftha akawa mkubwa, ikafikia wakati wa kugawa shamba. Ile familia kubwa wakasema ya kwamba wewe huyu mtu hatumjui, mama yako ni kahaba, so wewe tukupatie shamba. Na wakamfukuza na akaenda.
Akaenda akafuata maandiko ambayo tumesoma Deuteronomy ya kwamba shika sheria zangu. Alipoenda katika ile nchi, basi alienda akashika sheria. Na aliposhika sheria, basi hapo Mungu akainua shida ikakuja kwa ile jamii walimfukuza katika boma. Na hivyo ndivyo watu watakuja kwako wakiomba msaada. Hivyo ndivyo watu watakuomba school fees kwa watoto wao. Hivyo ndivyo watu watakuja na kusema ya kwamba tumeona Mungu ndani yako, tunaomba utusamee, maana hatujui vile tulifanya. Yes. Huwezi kuja Nairobi ukutane na mafuta kama haya na urudi nyumbani ukiwa mikono mitupu. Huwezi kuja Nairobi hii uamkange asubuhi ukija chache, wengine wakiamka wakienda kwa raha zao na mfanane kimaisha. Hiyo nakwambia itawezekana. Nataka mwezi ya mwaka ambao unakuja tutakuwa tishio kwa wachawi, tutakuwa tishio kwa maadui. Wengine watabadilisha njia wakituona, nyuso zetu zitakuwa zinawaka moto, na hakuna roho yoyote ambayo itapiga watoto wako, maana ufukara utapigwa teke, madeni itaondoka. Na kuambia jua hii utawekewa roofing hapa ya kigari, hautakuwa unasikia jua ukienda. Hai, kuna mtu anataka hiyo jameni? Hii yangu inakuja. Hai. Wewe sasa wakati unamkujia wazee wale, anaambia msimulifukuza. Ndio kwamba saa nyingine unataka kutumua bure. Ukibarikiwa leo acha kutumua bure bana. Eh? Simulikuja mkanifukuza. Sasa mnataka niwasimamie? Aliwaambia nitawasimamia, lakini sikieni instructions zangu ni ya kwamba nikikuja huko niwapiganie na Wamidiani, basi na mimi nitakuwa ndio nitakuwa nasema kwa hiyo boma. Nasema haki tumekubali. Sasa masotete maiki ndio kiambe. Jamaa walikuja wamesota wana kitu. Maana walifukuza star. Mtu ambaye hakuzaliwa katika mpango wa familia, lakini Mungu akafanya star. Kumbuka habari za mjakazi. Unajua, acha nikwambie kitu moja ujui. Hata kama mama yako alikuwa ameenda kukusanya kuni akarepiwa na ukazaliwa na umeokoka, wewe ni star, haki sikufichi. Hata kama ulizaliwa kwenye hali inakaa aje, hai, hata kama ulizaliwa kwenye hali gani, na wewe already ushaokoka Bwana Kamau, yeah, life inaanza kuchange hapo kwa hapo. Yesu akiinuliwa juu, Yesu akiinuliwa juu, vitu zote zinaja chini ya nyayo. Kitheko nethe weki orepiwa nyaku arepiwa na ukazaliwa na ukashika sheria zile za Mungu, mambo inahappen. Onethe nyakwende kunango ngwa musukwa akarepiwa na kuambia aje, nasema na umepata Yesu Kristo, lazima utakula vizuri, lazima utaishi vizuri, laana itakuondokea, matatizo yatakuondokea, magonjwa yatakuondokea, umasikini utaenda na utaishi maisha ya amani. Ati, unajua wewe ni wa mpango wa kando, sasa wewe tumekufukuza. Lakini uzuri ni kwamba kakiwa ndani ya tumbo, Bwana alikapatia nyota zote. Kakiwa ndani ya tumbo, Mungu hakuangalia hii kuzaliwa kwake, lakini kalikiwa ndani ya tumbo, Mungu alikuwa ameweka kitu pale ndani. Sasa wacha give up. Wacha leo sorry. Naanza kusema oh, tumezaliwa kwenye familia tu. Nani nilikwambia? Wewe tafuta sheria za Mungu Nairobi. Utarudi nyumbani ukiwa mtu mwingine ambao sio wa kawaida. Akwambia sasa lazima sasa nikuwe media kuongea kwa bomba. Wakasema ha, tumekubali. Naye jamaa vile alienda kule akakula vizuri, akakuwa na maso. Alienda akapiga hawa watu na yeye ndiye alikodisha mambo hiyo mashamba. Alifukuza. Wanaopigana na wewe watasota wewe ukiinuliwa. Wanaopigana na wewe wataenda chini wewe ukiinuliwa. Utafungua biashara wakiona wao wakienda chini kwa jina la Yesu Kristo. Hey! Wewe usinde ukipigania mama mashamba na watu. Waambia tafuta sheria za Mungu. Wao wenyewe watalemewa na hiyo kesi wakutafute. Saa hiyo Mungu atakuwa amekupatia connection. Baba yangu nilimchungulia siku nyingine mama yangu wakisengenyana. Nikiwa mdogo nilikuwa na vituko mingi sana. Eh? Nikaenda nikachungulia mabalini. Unajua nyumba yetu ilikuwa ya matofali mabalini, nikafungua jicho moja hivi tu. Wakisengenyana. Sasa nikasikia baba akiambia mama, wewe kaka asiye kwa bahati, hadi aka kazaliwa kwa bahati tu. Hiyo nikaweka hapa.
Lakini hao kazaliwa na bahati ndio katakuwa nyota. Hapa. Inasema nini kitabu? Tulisoma hapo, ilikuwa nimeweka kwa status. Fedha ni Mhubiri 10:19. Sema fedha ni jawabu la mambo yote. Ama fedha ni jawabu la mambo yote. Deuteronomy chapter 2 verse 6. Ndio nikumalizia na Luke. Haki. Ngala sukele. Soma. Hapa. Ndio mtu unyokole communion wajani. Deuteronomy chapter 2 verse 6 and 8. Alafu tusome na Luke. Tuseme hii ni mambo yako na Mhubiri mambo ya kitabu, si mambo ya kitabu. Deuteronomy chapter 2 verse 6 and 8. Hiyo ni Kumbu la Torati. Twende.
Nunueni vyakula kwao kwa fedha,
Ngoja. Nasema nunueni.
vyakula kwao kwa fedha,
Kuna mahali imesema kopeni huko. Imesema aje? Nunueni vyakula kwao kwa fedha. Hawa ni watu ambao walikuwa wametoka Kanaani, Mungu alikuwa amebariki. Wametoka Misri. Alafu kutoka hapo
mpate kula na maji, naye nunueni kwao kwa fedha.
mpate kula. Yes. Unanunua enda sani lita 10, lita 20. Unaweka kwa dispenser hapo. Twende.
Kwa kuwa Bwana Mungu wako amekubarikia katika kazi yote ya mkono wako.
Ehe.
Amejua ulivyotembea katika jangwa kuu hili
Anajua vile uliteseka 2025.
miaka 40 hii alikuwa nawe Bwana Mungu wako.
Ehe. Ehe.
Kwa kuwa Bwana Mungu wako amekubarikia katika kazi yote ya mkono wako. Amejua ulivyotembea katika jangwa kuu hili miaka 40 hii alikuwa nawe Bwana Mungu wako, hukukosa kitu.
8.
Basi tukapita kando yao ndugu zetu wana wa Esau waketio Seiri katika njia ya Parana, kutoka Elati na kutoka Esion Geberi.
Ah, sikia hii. Sikia hii. Luke 19:12. Sikia hii sasa. Tuko hapo sasa. Hii ndio ya mwisho. Sikia hii sasa. Luke chapter 19. Sasa jiandae kwa ile communion. Luke 19:12 to 26. Kuna mstari mingi hapo tutasoma tu. Nasema nini?
Basi akasema, mtu mmoja kabaili alisafiri kwenda nchi ya mbali ili ajipatie ufalme na
Destiny moja, connector moja. Sikiza hii. Nilisema hapa kuna wewe, kuna shetani na kuna Mungu. Baraka za Mungu zinakujanga na hekima na wisdom. Mungu anapobariki mtu kumpatia maarifa na wisdom. Kuna mtu anaweza mpatia 40,000 za hii muitiwe mwili. Je, mchukue mwili. Amekunywa mkombero chang'aa kukuber, amechonga miraa yote, pressure imeenda 300. Kujeni mchukue mwili. Kuna mtu mwingine saa hii umpatie 100,000, kichwa itaruka na hajalipa nyumba, aenda anunue iPhone ya 80,000. Kuna mtu anachukuanga mshahara wa 30,000 na anakaa nyumba ya 20,000 ama nyumba ya 25,000, unabaki na 5,000. Baloko kabisa, yani Maimuna. Eh? Yes. Baraka za Mungu zinakujanga na wisdom. Eh? Unalipwa 10,000. Unaenda kununua simu ya 9,000, hauna fare, hujalipa nyumba, yani uko tu. Baina mtu aita ngili ya mai. Ilikuwa ile inaitwa aje? Kingolinda. Inachukua inatengeneza alafu miguu inaenda hivi, inaenda inazika, inakula pole pole. Wewe cheka tu.
Wacha tuongee kwa jina la Yesu Kristo. Ai, si ni kweli mabrand? Unalipa 10,000, unapitia safari kununua simu ya 9,000. Na hujalipa nyumba, hauna fare kwenda kazini. Niambie wewe utaanzia wapi? Tushinuke lole maandiko. Fedha zako zikifungwa na shilingi ya maisha sasa. Ukitaka kujua fedha zako zimefungwa, unawekangwa kibune na 10,000. Unaenda uongeleshangi watu. Ukitaka kujua wewe pesa zako zimefungwa baharini, angalia vile unaingiwako na wasiwasi na pesa kidogo. Natembea hivi, nimevaa nguo ya stage mpya pale yani. Watu wakikamata na mapepo shikangi, naruka hivi. Ngilie 10 Sylvia. Wewe nani ndo sio? Ai, si kweli? Niliona jamaa mwingine na motorbike twa na kanyenge watu maji. Nikasema huyu anajilaani. Mungu hawezi kupea gari. Utakaa na hii kitu mpaka mwisho. Kama hii miguu mbili unakanyaga watu maji na hata usemi sorry. Hai, wewe utakuwa una gari za watu. Ama yule mtu anachukuanga kiberiti, unaenda kuchoma gari ya mtu, unajua thamani ya gari? Wewe kaa hivyo. Gari haijakosa. Enda hiyo mama kwa kweli? Hawezi? Hai. Kuna watu kuwapatia pesa leo hii na kuambia wapatie tu miezi 3. Hiyo 500,000 utapata na kitu. Atakula raha yote hivyo pa. Hatapata kitu. Yesu akasema aje? Ukijenga nyumba, ukijenga mnara, kwanza piga mahesabu za hii nyumba itakosi pesa ngapi? Usije ukalemewa ukaingia aibu. Yesu aliongea habari za wisdom. Kulikuweko na wanawali watano na wengine watano. Wengine walikuwa kwa wapumbavu. Mtu mmoja alisafiri na alikuwa ni destiny connector. Nataka uone hii inatufundisha vitu mbili. Inatufundisha maarifa na wachai wale wanauanga destiny connector. Hello? Wewe ukikuja kwa hii church utatoka akili ikiwa hivi. Utaiva. Utajua kusave, utajua kila kitu. Mimi nilisave 2,000 kila siku. Tulikuwa wakati ya corona, 2,000 kila siku. Nikafunga mshipi. Kitambo corona ishe nikanunua gari. Natupa, natupa, natupa. Na akili yangu iko kwa gari, huwezi nitoa. Mamlezea yuko kuniambia hapana, tu sufuria. Sufuria tununua baadaye. Wacha tununue gari kwanza. Ati nasema nini? Mtu mmoja alifanya nini? Anza.
Basi mtu mmoja alisafiri kwenda nchi ya mbali, ili apate fedha.
Basi Ili aende ainvest kule Dubai, kule Europe na arudi. Alafu
Akaita watu 10 kati ya wale waliotoa fedha, akawapa baadhi ya fedha. Akawaambia, fanyeni biashara na mtarudi.
aje? Ongamela bau. Akapita mahali akapea mtu, shika hiyo 5 million utalipa after 20 years. Shika 500,000 nitakuja baada ya miaka inakuja. Sasa ndio kwa. Acha niwaambie kitu kimoja. Mungu ubarikingi mtu ambaye ako na vision. Kama una vision ni ngumu sana Mungu kupatia pesa. Maana utaifanyia nini? Uko na maono gani? Ana anasema ukinipa mtoto mume, mwanaume, ndipo mimi nitamtoa awe kule kwa nyumba yako na wembe hutapita. Mungu ubariki mtu akiwa na maono. Kama hauna maono, sasa wewe utaenda kwa madhabahu. Baba, naomba 5 million. Za nini? Unaambia Mungu naomba hii kwa sababu hii. Mimi sasa naanza omba 10 million nijengee Mungu. Mungu hawezi kukupatia pesa za starehe tu bila kujisaidia. Huyu Mtu alikuwa na wafanyikazi na akamwambia mimi naenda, nataka mjisaidie kimaisha. Nikirudi nipate mnisaidia na mniwekee pesa yangu. Na wakapatia pesa, hujui hiyo mafungu 10 ni milioni 1, hujui kama ni milioni ngapi, hujui maana imeitwa mafungu. So hujui ni mafungu ya milioni ama milioni, hujui. Leo alitaka kusaidia wale watu katika maisha. Eh? Mimi najua watu walipatananga na wazungu, wasichana wazungu na wazungu. Eh? Yaani hiyo muda na mzungu ajionana. Hiyo muda walikuwa ndio mzungu alikuwa anatumia pesa. Hakuna kitu alifanya hata moja. Nengo ngunda ndana mbea. Hakuna kitu alifanya. Hakuna. Hata kukumbuka kufanya kitu. Huyu mtu alikuwa anasafiri. Bado tuko ile topic ya tufungulie pesa zetu. Alikuwa katika ile hali ya kusafiri. Na akaona watu wako na shida, wacha niwasaidie. Sylvia, twende tuhubiri sasa.
Lakini watu wa mji wake walimchukia.
Lakini watu wa mji wake walimchukia. Twende.
Wakatuma wajumbe kumtafuta na kusema, hatumtaki huyu amtawale.
Hivyo ndio sasa vita inaingilianga pale. Unasikia hiyo vita? Huyo mtu amekuja akitenda wema, abariki watu na fedha. Waende ajisaidie. Kijiji chao kikainuka. Anga zikainuka ndani ya akili za watu. Wache tu Destiny Connector. Na ametenda wema kusaidia watu. Naelewa hiyo point? Ni mtu mzuri, amesaidia watu wajisaidie kimaisha. Lakini wachawi wengine nao wanaamukia hapo. Hatutaki huyu mtu. Watajichimbia kaburi yao wenyewe na kuambia ukweli. Wiki ambao zimepita, hizo zimebakia tuvuke mwaka. Nasema aje? Yeah? Unasikia wengine kazi zao ziliisha, pesa zao zilibomoka, mambo yao ilisambaratika. Ili Mungu akuinue kiwango kingine. Eh? Maana hawakutaka your CEO, walienda wakatafuta CEO kwa kioo ya mganga. Uliporudi kazini Monday, ukapata CEO mpaka hataki kukuona. Visirani zilitokea mahali ambapo hujui. Yule alikuwa ni CEO, alikuwa na watumwa, watumwa na wafanyikazi. Lakini kuna baadhi ya watu wengine hawakutaka huyu, maana kuna roho za watu zitainuliwa hapo. Na hiyo ndio kizungumkuti ambao tunaishi nacho katika maisha ya nyumbani na katika maisha ya Nairobi. Eh? Adui akitaka kukudhuru, anaweza tafuta mahali unatoanga hiyo pesa, aende akataka hiyo destiny connection, aende akataka hiyo boss. Akikuona anaonanga ni kama fisi, anaanza kukutafuta. Ama watu watakuja hapo wapatiwe cheo na wewe utaipewa cheo siku moja, huyo mtu hataki kuona. Hiyo ndio watafukuza wafanyabiashara wote, ama wale customer wananuanga kwako. Maana kwa kutenda wema ndio vita ilitokea. Kwa hiyo mtu pewa cheo katikati ya watu wengi kwenye kampuni hizo. Eh? Kuna baadhi ya wengine wanaamukianga hapa. Naomba radi ya Mungu iende ikifunika kila mahali unaenda. Uso wako uvalishwe uso mwingine wa kibali, uvalishwe mavazi mengine ya kibali. Popote unaenda hivi tu, nguvu za Mungu zitakuwa zikikutangulia. Hey. Maneno ya watu haishangi hapa. Lakini wakapewa pesa, hakusikia maneno yao na akaenda safari. Twende.
Ikawa aliporudi, akapata wale wana.
Eh.
Aliamuru watu warudishe wingi wao wa pesa ili ajue faida aliyopata kila mtu kwa biashara yake.
Akafanya nini? Ehe.
Akaja wa kwanza akasema, "Bwana, fungu lako limeleta faida ya fungu 10 zaidi."
Akaja wa kwanza. Eh. Hai. Twende.
Akamwambia, "Vema, mtumwa mwema.
Vema. Mtumwa mwema.
Kwa vile wewe umekuwa mwaminifu katika neno lililo dogo, uwe na mamlaka juu ya miji 10."
Ehe.
Akaja wa pili.
Eh. Akasema,
"Bwana, fungu lako limeongezeka kwa faida."
Eh.
Akamwambia, huyu naye, "Wewe uwe juu ya miji 5."
Mhm. Mhm.
Akaja mwingine akasema, "Bwana, hili ndilo fungu lako ambalo
Unaona sasa unakutana na destiny connector mzuri tu, mtu hata hataki kulala na wewe, hataki mapenzi na wewe, anataka kukusaidia. Fire, fire, kuna majini, fire, fire, Illuminati. Illuminati imetoka wapi? Hey. Acha mambo yako bana. Si kila mtu anakuja anataka kulala na wewe. Hata hawa matajiri watakangi mambo za kulala. Masikini wanalalanga kila siku siku na mchana ataka kama mbea. Ama vipi? Wewe wacha niongee kwa jina la Yesu kwanza. Wale makuhani wa kitambo hata walikuwa wanalala wanawake kwa sababu ya watoto tu peke yake. Kwa sababu ya watoto tu peke yake. Wale makuhani wa kitambo. Kwa sababu ya watoto tu. So Biblia uone. Si kila mtu anakuja kwa maisha yako anataka kutoa kafara ama Unakutana na CEO kwa gari tu, hana mambo mingi. Hizi zimetokea from nowhere, gari zimegongana. Sasa unajua unaongezeka kwa karibu na wewe juu ya hii kitu imetokea hapa. Naanza kuongea. Wewe kiburi kinaamuka kinafika mbinguni. Unaulizwa kama unakuanga na kazi. Kuja kwa ofisi, wewe unafikiria kuduka mchicha. Kadhalika mtutu sio. Lakini mtu mwerevu mtabonga pale. Sikie video business card. Pigie simu kesho saa 2. Nikanyatende nye. Hata huko huko, yeye huko huko. Wewe ndio huko. Anaweza kuwa na wakezi kwa na au huko mtu. Destiny Connector hakujaki kulala na mtu, anakujaka kukuinua kimaisha. Destiny Connector hakuja kufanya mapenzi. Wacha nikwambie tu kweli kwa jina la Yesu. Nimeona wasichana hapa. Unakumbatia kimzee cha mtu, unaanza kusema Destiny Connector ametoka wapi? Destiny Connector hapataki mapenzi, wacha mchezo bana. Au umekumbatia unaanza kusema ai wewe Destiny Connector. Destiny Connector na mnalala pamoja. Huyo ni mpenzi wako, si Destiny Connector. Mnalipana hapo, mnataka kulala. Wewe bana hapo. Yeah. Acha nikwambie sio kweli. Destiny Connector, unaona kitu katika maisha yako? CEO anakupeanga kazi bila mambo mengi. Si kweli? Yes. Anaanga hizo vitu zingine. Lakini sasa sasa hivi unakupatia kimtu tu unaanza kusema ni Destiny Connector ametoka wapi? Hai, wacha leo tuongee kwa jina la Yesu bana. Tusaidiane. Ukiona mtu anakuja, utajua ni Destiny kama wewe ni mwanamke. Na utajua ni Destiny Connector kama hataomba mapenzi. Na kama mtaenda kumeet, mtameet mahali public. Ama vipi? Kwa restaurant fulani mahali public kuna watu. Lakini sio kwambia ati mkamiti kwa BNB. Unafanya nini huko? Kwa mbomu ya nathi. Aiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mjinga hivyo ndio alifikiria. Na akachukua ile fedha akaficha kwa leso na akafunga. Yule jamaa alipokuja akapata, huyu jamaa anakaa aje? Bible inasema hapo chini inasema kwamba asiye na kitu hata atanyang'anywa alicho nacho ipewe mtu mwingine. So wewe kuwa na kitu kutoka leo, kuwa na fedha kutoka leo, kuwa na pesa kutoka leo. Hapa isemi hapo chini, Silvia. Hapo chini nasema hivyo. Tutende haraka haraka. Hapo chini nasema aje? Inaongea hivyo kweli? Akasema aje mnyang'anyeni nini?
Akamwambia, nitakuhukumu kwa kinywa chako wewe.
Yes. Kwa sababu uliniita mchawi.
Ulinijua kuwa ni mtu mgumu, nitoaye nisichoweka, na nisipopanda.
Ehe. Ehe. Ehe.
Basi mbona hukuchukua fedha yangu ukatoa riba, ili nijaribu niipate pamoja na faida yake?
Basi.
Akawaambia waliosimama karibu, mnyang'anyeni hili fungu, mkampe yule mwenye mafungu 10.
Aje. Mnyang'anyeni hizo fungu. Ehe.
Akamwambia, Bwana, anayo mafungu 10. Nawaambia, kila aliye na kitu atapewa, bali yule asiye na kitu atanyang'anywa hata alicho nacho.
Basi. So wewe kuwa na kitu. Sasa ukaa hapa nchini mwari. Tukue na mali, tukue na pesa zetu, tukue na gari zetu, tukue na biashara zetu, tukue na mashamba yetu, tukue na nyumba zetu, tusilale kwa wenyewe. Ni maandiko, lakini instruction iko pale Deuteronomy ya kwamba kama utashika sheria.
Mtu mwingine nimemwombea hapa tu, Mungu akambariki vizuri tu akabarikiwa. Zile pesa akaenda akakunywa pombe, tumbo ikafura. Sasa unakuja hapa niombee tumbo ikufuze vizuri, wewe ndio ukakunywa pombe tena. Naambia wewe toka hapa, acha kunitumia vibaya. Nimemsaidia hapa tu nikamwombea vizuri tu akapona. Tena amerudi huko. Amechanganya msaa, amechanganya sisi zote. Tumbo imefura kitu sehemu moja hivi. Sasa anakuja hapa, Pastor haki bana, uliniombea nikabarikiwa. Uliniombea lakini nilikunywa pombe. Discipline kwa wachawi, tumalize. 47:10 Isaiah 14. Mstari ngapi? 4 tu. Soma. Isaiah chapter 47 verse 10 14. Tunamaliza sasa. Sikia hiyo discipline hapo sasa. Asante Yesu. Kuna mtu atamaliza vizuri, kuna mtu atamaliza na amani. Yule Mungu aliyeponya yule ndugu liver, sinaomba akukumbuke na akumbuke maisha yako. Ondoa aibu kwenu, barikiwa. Watu wakikuona wakutungie majina. Huyu mtu hii si baraka za Mungu, akona mambo yake. Inasema nini? 47 verse 10 to 14 Isaiah.
Maana wametumainia ubaya wao, wakasema, hapana aliye hai.
Maana wametumainia ubaya wao na mauganga zao. Wakasema sisi ni noma, hakuna mtu ambaye anatuona. Halafu
Hekima yangu na maarifa yangu hayakukutosha, nawe ukasema moyoni mwako, mimi
mimi ndiye. Eh.
Kwa sababu hiyo ubaya utakupata, wala hautajua
Ubaya utakupata. Vile utakuja kwako.
na msiba utakuangukia,
Na msiba utakuangukia.
hutaweza kuondoka, na ukiwa utakupata kwa ghafla usiojua.
Ehe. Ehe.
Simama sasa na uganga wako.
Ati simama.
Simama sasa na uganga wako na wingi wa uchawi wako uliojitaabisha nao tangu ujana wako, labda utaweza kupata faida, labda utaweza kushinda.
Eh. Ehe. Eh. Twende.
Umechoka kwa wingi wa mashauri yako, basi na
Wasome wale watazamao falaki.
wazitazame hao wajuao falaki, wazitazamao nyota, watabiri kila mwezi mambo ya mwezi ujao, wakuokoe na mambo yatakayokuja.
Eh. Mhm. Mhm.
Tazama, watakuwa kama mapambo ghafla, moto utawateketeza.
Mm.
Hawatajiokoa na nguvu wala moto. Hautakuwa kaa la kuota moto wala moto wa kukaa ndani yako.
Unajua, unaposoma maandiko haya, naona katika ulimwengu wa roho vile watu walikaa na wakaongea, kanajifanyanga kako na pesa, kanajifanyanga ho hati kanaweza survive Nairobi, kanajifanyanga. Naona vile watu wanakaa vikao wanaongea kule, kanajifanyanga ati anaonanga anaweza fanya nini, eh? Kuna wachai wako na nguvu zingine za kujisifu ya kwamba inasema nini? Wewe ujionae kuwa una nguvu, wewe ujionae kuwa salama, simama sasa na uganga wako. Nataka ujiite kwa mkutano dakika moja tukiwa hapa, urudi kule village na urudi ile jamii umetoka, uangalie mambo iko namna gani pale, uangalie kulienda vipi, na uangalie wale waliinuka kifedha walimaliza aje. Utapata jibu katika maisha yako na utajua kile na kuhubiria. Urudi tena katika maisha haya na mwaka ambao unaisha, uangalie vile mambo imeenda na uangalie vile mambo imekuwa, na utarudi chini ujiulize, hizi delays zinatokanga wapi? Nikipanga hii, kwani kuna mtu anasikizanga? Uangalie vile ulienda kuintroduce hiyo mtu wako nyumbani, mliporudi mlikosana, ama vile uliendea kuongea maneno, tuna plan ya kufanya hii. Ni nini ambayo ilikuja katika maisha? Nini ambayo ili happen?
Wale ambao walienda wakasaidia, basi walifurahia. Na wale waliona kama yule mtu vile alifanya, basi waliweza kusikia vizuri. Nini ambayo itendeka? Nilisema katika ukoo wa baba yangu na sitaikosa kusema, baba alifanya kazi na alikuwa na ofisi ilikuwa imeandikwa BK Kimanzi, yani Benjamin kule airport. Na mzee alifanya kazi vizuri na akafanya kazi, macho ikapotea ghafla. Ile mahubiri na kuhubiria nimeivaa kwa viatu zangu, naweza nikaifeel. Yule mzee alipoenda nyumbani, basi alienda na pesa, lakini haikumsaidia hata hakujenga nyumba. Ndugu zake wote walienda hivyo, mwingine akachoma nguo akaenda nyumbani bila nguo, mwingine akapotea macho, nyanya naye akaoza mwili yote akabaki kichwa ikiongea, mwingine akakufa kama leo hii. Tukaamka tukapata amekufa na pombe, amekufia kwa kitanda. By saa 6 tukamzika kama punda. Na aliinvest mattress na sufuria mbili na mkwaju wa kushika akienda. Kwa maisha yake yote alikuwa na mattress hizo vitu. Mzee wa miaka 60 na alikuwa mwalimu. Siku ya kuzika tukamzika pamoja na mattress zake, masufuria zake, mikwaju yake, kila kitu na nguo zake zikaenda na kaburi. Ha? Lazima tusimame kidete na tuambie shetani imefika mwisho, na tuzungumzie wachawi, tuambie imefika mwisho. Mungu wetu ni moto ulao. Lazima tupenye katika iboma, tupenye katika maisha ya Nairobi, tupenye katika kibiashara, tupenye katika maisha ya marriage, tupenye katika maisha ya sasa, ili tuishi vizuri. Kwa hiyo boma amezaliwa, kunahitajika mtu mmoja tu, si watu wawili. Mungu achukue kwa kila mtu mtu mmoja mmoja. Mama uko na watoto watatu, watoto saba, Bwana anataka mtu mmoja. Sisi wazazi wetu hawahitaji watoto wengi, wanahitaji tu mtoto mmoja. Kama vile Joshua aliweza kuchaguliwa kwenda kugawanya mashamba kule, Mungu anahitaji mtu mmoja katika jamii afanye mambo, afanye vitu ili Mungu aonekane hapo. Maana tukitaja habari za Mungu, watu watahitaji kuona tuko na nini, nini ambao tumebeba. Hatuwezi tukataja Mungu sasa kutoka sasa mwaka ule mwingine uishe ukiwa hivyo. Mimi nakuombea hanga yako ichange leo hii, akili yako ichange leo hii. Ukipata pesa manage vizuri, upatiwe wisdom ambao ni wa kutosha, na utumiwe destiny connector ambaye atainua maisha yako, atakwambia kazi iko hapa, biashara iko hapa. Utumiwe mtu ambaye mtakaa chini vikao, mzungumuza habari za maisha ya kesho. Eh? Kuna mtu anakuanga na marafiki wengine, yani maimuna kabisa, yani marafiki mako mweka la kwa Korogocho, mwingine sijui anakaa wapi, yani ndio marafiki bora kabisa. Ndugu yangu alikuwa na marafiki wavuta bangi wote, alikuwa na rafiki wavuta bangi. Mungu anaweza kutumia watu ambao ni watu ambao wewe mkikaa mahali mnaongea about business, mnaongea tiswa swaba plotini. Wangapi tuko pamoja jamani? Leo hii wacha mafuta ya Mungu ikuangukie hivi, utasikia kichwa kama italipuka. Hautaitishwa na 5,000. Wacha mafuta ya Mungu ikuangukie leo hii, utapewa 100,000, utasikia ni kama una pesa. Si kweli mabrani? Mabrani kitambo kule nilitoka Machakos, alikuwa ananiambia hii nyumba ni ndogo nakaa. Yaani napiga mahesabu napata zero. Naangalia nyumba hiyo tunasema ni ndogo aje. Alikuwa ananiambia pesa kama elfu 50 tu, 50,000. Yaani mpaka nashikilia kifua hivi. Ngonde kabaloke, roho isianguke. Naona okay,